Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko leo tumemtembelea Dr. Riziki Mkali Malela. Comment zimekuwa nyingi sana bwana, mtafute Dr. Riziki tuendelee kupata yale mafundisho yake. Sasa tukasema anyway, acha tumtafute Dr. Riziki Mkali Malela tuweze kujua mambo mengi ya kichawi, mambo ya kishirikina, mambo ya mizimu na mambo mengi ya imani. Bila shaka mtakuwa mnatamani kusikiliza yale mafundisho yake. Niko na Dr. Riziki Mkali Malela. Dr. kwema?
Kwema, habari za wewe?
Safi. Ni njaa hiyo au ni uchovu?
Uchovu tu. Japokuwa leo ni siku za mapumziko, lakini mimi kwangu naona kama vile bado niko kazini. Kwa sababu nakuta ni Ijumaa, lakini asubuhi nakuta na mara huku mara huku kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa ajili ya kesho yake. Kwa hiyo nakuta labda ni mapumziko tu kwa shughuli za kushika dawa hapa ofisini, lakini kwa majukumu mengine ya nyumbani kama baba nakuwa sina muda kwa kweli.
Sawa. Dr. mimi nina swali bwana, kabla tujaingia kwenye mada husika, nina swali langu binafsi. Dr. Riziki, wanawake kwa sasa wamekuwa tukiwaona kwenye mitandao ya kijamii wanalalamika, oh, mume wangu anifikishi, sijui nini na nini anifikishi. Lakini watu wanashindwa kuishi hata na mke mmoja. Unaona? Sasa navuta picha Dr. Riziki una wake wanne. Nataka kujua unaweza vipi kuishi na wake wanne? Yaani umeoa wake wanne. Unaweza vipi?
Kwanza natengua kauli yako. Mimi sina wake wanne.
Una wake wangapi?
Naomba nitengue kauli yako, sina wake wanne.
Una wake wangapi?
Nimebarikiwa wake watatu.
Ni watatu.
Watatu, sio wanne. Naam.
Sawa, watatu bado ni wengi. Hebu niambie Dr. Riziki, unaweza vipi kuwa na wake watatu?
Unajua uwezekano wa kwanza, sifa ya mwanaume unapoamua kufanya maamuzi ya kuwa na wake wawili, yani kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Kwanza, sifa ya kwanza lazima uamudu. Uwe na uwezo wa kuamudu katika hitaji lao. Naona, uweze kuamudu, lakini pia uweze kuwakidhia zile haja zao kama wanawake. Ukiwa na sifa hizo ni rahisi sana kuamudu. Sawa? Kwa hata wewe pia unaweza endapo kama una sifa hizo
Kwa mudu wanawake watatu.
kuamudu wanawake watatu.
Kifedha, kiuchumi.
Kifedha, kiuchumi pia. Yes, hivyo na kindoa pia. Kwa hiyo hata wewe pia kama una uwezo huo, mimi nafikiri hakuna kitakacho kushinda.
Oh, utandawazi umeenda, nguvu zinapungua.
Utandawazi umeenda na kweli nguvu zinapungua katika upande wa, unazungumzia nguvu za kiume.
Nguvu za kiume zimekuwa adimu.
Sasa huo uadimu wa nguvu za kiume si unatokana na kuendekeza sana kila kinacholetwa. Ukiwa ni mtu mwenye kuendekeza sana na kuamini kila kinacholetwa na wenzetu, kwa asilimia kubwa lazima ufeli katika upande huo. Lakini kama ukitukuza vya nyumbani ukaona kwamba vina thamani kubwa, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kudumu katika upande wa hicho. Umenielewa? Na wala huwezi kubabaika kabisa, kwa sababu kinachotuferisha zaidi katika upande huo wa urijali ni mfumo mzima wa vyakula tunavyovitumia. Naona mbali na stress, watu wanasema labda stress pia inachangia. Sawa, inachangia, lakini kwa kiasi kikubwa kinachotuaffect sisi ni vyakula hivi. Umeona, ukiviweka mbali vyakula na haya madawa haya tunayoletewa haya ya kuletewa, ukawa uko busy na vyakula vyako vya asili, ukawa uko busy na dawa zako za asili, kwa kweli lazima ufaulu tu.
Nguvu zinakuwepo.
Nguvu zinakuwepo tena za kutosha.
Sio Dr. Riziki vinatumia vimajini vinamsaidia nini?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ni zile tamaduni zetu tu, kutukuza tamaduni zetu na kuweza kuthamini na kuona mchango wa hizi tiba tunazozitoa. Naam.
Dr. Riziki, nataka nihame huko na kuja hii sekta namba 2. Unajua kuna issue ya hawa waganga wanajiita kamchape. Wamekuwa gumzo sana hapa nchini, haswa katika mikoa ya Kigoma. Nafikiri utakuwa umesikia. Kwenda nyumba, wanatembea nyumba hadi nyumba kutoa vitu, sijui mara wanatoa uchawi, sijui na nini. Pengine hili wewe unalizungumzieje?
Mimi kwa kweli kwenye hili swala la Kamchape, kwanza nipende tu kuzungumza kama kiongozi.
Napenda kuzungumza kama kiongozi. Mimi ni mwenyekiti wa cha Umawati. Ni mwenyekiti wa chama cha Umawati Taifa. I mean, tuzungumzie ni mwenyekiti wa chama cha Umawati Afrika Mashariki. Umenielewa? Lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Kenya. Kwa hiyo nazungumza kama kiongozi kuhusiana na swala la kina Kamchape kwenda nyumba kwa nyumba. Tumekuwa tukiona huko haswa vijiji, I mean mikoa ya Kigoma na sehemu zingine, wanakwenda nyumba hadi nyumba kuenda kutoa labda vitu vya watu na nini, kudhalilisha. Mimi naweza nikasema kwamba hiyo ni udhalilishaji, na kwa mujibu wa sheria za nchi karibu nyingi, sina hakika kama zinaweza zikawa zinaruhusu hili, ila kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni, hairuhusiwi kwa daktari yoyote wa tiba asili na utafiti wa mitishamba kwenda nyumba hadi nyumba kuweza kutoa uchawi wa mtu au namna gani. Kwanza kisheria unaambiwa kumzungumzia mtu au kumtaja mtu fulani, labda leo Mbengo ni mchawi, kwa mujibu wa sheria ni makosa, na hata vibali vyetu pia havituruhusu sisi kufanya hivyo. Kwa hiyo tufanye kazi kwa misingi ya kisheria, tutii sheria, tuheshimu sheria na mamlaka iliyopo. Umeona, tusiwe wepesi wa kwenda kuvumbua. Sawa, umeijiwa na mgonjwa nyumbani kwako, sawa. Jukumu lako ni kuweza kupima mgonjwa huyo, kumthibitisha kwa vipimo vyako unavyoviamini, vipimo vya kiimani. Nachozungumzia hapa sio vipimo vya hospitali, ni vipimo vya kiimani ambapo tunaita ramli, kwa sababu kwenye mfumo huu wa ramli kuna ramli chonganishi. Hizo ramli chonganishi ndizo ambazo serikali wanazitolea macho sana na kuona kabisa kwamba ni hatarishi, na ni kweli ni hatarishi. Kwa hiyo tunapozungumzia vipimo vya kiimani, ndio tunakwenda kwenye ramli katika upande wetu sisi huku. Unapozungumzia swala la ramli, una lengo na madhumuni la kuweza kumpima mgonjwa au kumsaidia mgonjwa. Hatua ya kwanza ni kuweza kumpima. Sawa, ukishampima unajua huyu mgonjwa kalogwa namna gani na unatakiwa uweze kumtegua namna gani. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutambua huyu mgonjwa kalogwa namna gani, anatakiwa atibiwe kwa njia gani, ukishazifanikisha zile njia za kuweza kumtibu, hatua itakayofuata kwako wewe kama daktari ni kuhakikisha kwamba unampandikiza kinga za kutosha ndani ya mwili ili kuweza kuzuia ule uadui mwingine kuweza kumpata yule mgonjwa. Sawa, kwa sababu ukisema uweze kumwacha lazima uadui umrudie tena. Lakini sasa kwa baadhi ya madaktari wengine tumekuwa tunajisahau. Anakuja mgonjwa, unamfanyia vipimo, unajua kabisa huyu kalogwa katika mifumo hii, unakwenda sasa ndani zaidi kwenda kufukunyua yasiyohitajika ambayo hayakubaliki hata serikalini na hata vibali vyako pia havikuruhusu. Ni kwenda kumueleza kwamba umelogwa na mama yako au umelogwa na shangazi yako au umelogwa na mjomba wako. Sawa? Huko tunaenda kukiuka mipaka ya vibali vyako. Umenielewa? Na unakuta siku zote wananchi ni wepesi sana wa kuweza kukubali matokeo yoyote atakayokuwa ameelezwa na daktari. Ni wepesi sana. Lakini ikumbukwe kuna sheria. Sawa? Sheria ni mali ya serikali. Lakini pia kuna imani. Imani ni mali ya mwananchi. Umenielewa? Lakini pia serikali inaheshimu imani ya mtu. Umenielewa? Iko katika misingi hiyo. Kwa hiyo mimi ni waase tu madaktari wenzangu, tusiwe wepesi wa kwenda kufukunyua vitu ambavyo viko kinyume na vibali vyetu. Kwa sababu sheria hizi zipo. Unapokwenda kumwambia mtu kwamba amelogwa na fulani, akienda kukamata panga akimkata, mtuhumiwa namba 1 ni wewe, mtuhumiwa namba 2 ni yule aliyotekeleza yale mauaji. Umenielewa? Sasa hiyo inakuwa ni hatari sana. Mpime, thibitisha kwamba kalogwa hivi, unamtibu, kwa sababu uchawi upo. Na serikali japokuwa tunasema haijui uchawi, lakini watu wake wanajua uchawi, kwa sababu serikali ni watu. Umenielewa? Mtibu, baada ya hapo muweke kinga ambayo kabisa kwa imani yako unajua kabisa kwamba kinga hii nimemuweka, ni lazima aende akawe salama. Kinga hii nimemuweka, atakaye thubutu kuweza kumgusa mtu huyu basi amekwenda na maji. Umenielewa? Lakini sio kwenda kupoint moja kwa moja kwamba fulani ndo amewajibika na nini. Kwa kweli hilo naomba nilikemee kama kiongozi, Lakini pia kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika hilo, nilikemee kwa nafasi hiyo. Madaktari wenzangu, tusiwe wepesi wa kuweza kuwasilisha taarifa nzima nzima kwa mhitaji au mgonjwa yoyote atakayekufikia, kwa sababu ni hatari kwa jamii inayokuzunguka, lakini pia ni hatari kwa serikali. Kwa mimi naomba niliweke wazi kwenye hilo, tusiwe wepesi wa kuweza kuwasilisha taarifa. Lakini pia niongezee kitu kimoja. Kwenye hawa kina Kamchape hawa tunaowazungumza, kumekuwa na tabaka mbili. Kuna madaktari kweli, lakini kuna madaktari feki. Na wale madaktari feki sasa ndio wameshakuwa gumzo kubwa sana, kwa sababu kuna nani moja, clip moja nishawahi kupita kwenye mtandao nikakuta wamekamatwa au madaktari feki, wamekwenda kuhojiwa na polisi, sijui ilikuwa ni wapi, sijui ilikuwa ni Kigoma, sijui ni wapi. Amehojiwa baada ya kupatwa kibano kizito sana, wakaenda kutoa mfumo mzima walioutumia kwenda kutapeli. Unakuta huyo Kamchape anayejiita Kamchape feki amekwenda pale kwa labda kaitwa kwenye mji fulani kwa ajili ya kwenda kutoa labda uchawi pale. Sawa. Anachokifanya anakuwa na sketi, ameshona sketi yake ile, amevaa. Baada ya kuvaa akatengeneza vitu design fulani kama vinaendana na uchawi. Vile vitu anaenda kuviweka kwenye boxer. Sawa. Halafu anavaa ile sketi. Akishavaa ile sketi anaingia ndani. Basi mle ndani akiingia anaenda kukunkushana na vitu kama vile mtu ambaye anaigiza. Anakimbizana mara anaingia chooni, mwisho wa siku anatoka amekishika kile kitu hivi. Anatoka nacho nje. Sasa nyinyi mnaweza mkajiuliza kwamba huyu mtu mbona ameingia yeye kama yeye, hivi vitu kweli kavitoa humu ndani? Kumbe ni mchezo ambao ameucheza kukuaminisha wewe kwamba kweli hapa ndani nilikuwa nikiteseka na uchawi. Kweli hapa ndani nilikuwa design hiyo. Umenielewa?
Kumbe tapeli.
Kumbe ni tapeli. Umenielewa? Nilifuatilia hiyo clip siku moja, sijui ilikuwa ni Bukoba, sijui ilikuwa ni Kigoma, kitu kama hicho. Umeona? Sasa unaweza ukaona mchezo huu ambao umekuwa ni hatari zaidi kwa sasa, na wale ndio wanaoweza kuchafua hata hii tasnia ya madaktari wa kweli. Kwa sababu akishakamatwa hiyo inaonekana madaktari wote ni matapeli. Umeelewa? Na hiyo ipo hata kwenye madaktari wenzetu huko wa kizungu. Wewe juzi juzi umeona kuna daktari feki kakamatwa hapo Muhimbili. Amemchaji mama mmoja si nani, si shilingi 200,000 si laki ngapi. Umenielewa? Kwa hiyo kila idara, kila wizara sasa hivi imekuwa na changamoto hizo.
Tapeli ni wengi.
Matapeli ni wengi. Kwa hiyo ni waase tu wa Tanzania, ni waase wana Afrika, tuwe makini pia na watu hawa. Anapokuijia nyumbani usimuamini kwa 100%. Ni hatari. Yaani ni hatari kwako, ni hatari kwake, lakini ni hatari kwa serikali. Kwa hiyo tu kama kiongozi wa chama cha Umawati Afrika Mashariki, lakini pia kama kiongozi wa mshauri mkuu wa chama cha madaktari katika taifa la Kenya, nitoe rai tu kwa madaktari wote kwamba tuwe makini sana katika shughuli zetu hizi tunazozifanya. Tusimamie misingi ya kisheria, tuheshimu mamlaka ya kisheria. Tutafanya kazi kwa uhuru, kwa sababu serikali yenyewe imetuamini mpaka kwenda kutupa mamlaka haya, kutupa vibali vya utendaji kazi, tafsiri yake kwamba wametuamini. Lakini kutuamini kwao isiwe ni sababu ya sisi sasa kuweza kutembelea udhaifu huo wa serikali kwenye kutuamini sisi kwenda kufanya mabaya. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni vema tukasimama kama jinsi ambavyo wameweza kutuamini, kuturasimisha vibali vya utendaji kazi, basi na sisi tuende kufanya kazi kwa weledi. Hilo tu ndo rai yangu kwa madaktari wenzangu, na wala si vinginevyo. Naam.
Okay, Dr. Riziki, tunajua umekuwa ukipokea wageni mbalimbali ofisini kwako ambao ni wahitaji wa tiba za asili. Unapokea wanaume kwa wanawake. Pengine tungetamani kujua ni jinsia gani haswa ambayo imekuwa ikija hapa ofisini kwako kwa changamoto za kindoa au matatizo ya ndoa
Au mahusiano, si ndio?
au mahusiano.
Naam, kiukweli wimbi la watu wengi au jinsia ambayo inaongoza katika kuja kuleta malalamiko yanayohusiana na ndoa ni wanawake. Wanawake wamekuwa kwa wingi sana. Anaweza akaja lakini kilio chake kikubwa ikawa ni changamoto ya ndoa. Sawa. Sipingani na hili kwa sababu Kama jinsi ulivyoanza swali lako la mwanzo umeniuliza kuhusiana na unawake wangapi na unawamudu vipi na nini, changamoto kama hizo. Sasa hivi wanaume wamekuwa wana udhaifu mkubwa sana, haswa katika upande huo wa mahusiano. Kelele haziishi kwenye nyumba, ni kwa sababu unaweza ukakuta ugomvi unahusiana labda pengine mume wangu anitoshelezi, kesi kama hizo. Mume wangu bwana, mimi sasa hivi hanisikilizi, nikimuomba hiki unakuta ananijibu kwa karaha na kadhalika, umeona. Lakini pia mume wangu ana mtu mwingine, vitu kama hivyo. Au mume wangu mimi na wiki nzima sijawahi kukutana naye katika tendo la ndoa. Kwa hiyo yani focus yake kubwa, akili zake zote zinawaza kabisa kwamba mume wangu hanitoshelezi, labda pengine kwa sababu ana mtu nje. Lakini unaweza ukakuta kweli, aidha ikawa ni kweli huyo mwanaume ana mwanamke mwingine nje, au ukakuta labda pengine kulingana na changamoto ya nguvu za kiume zinakuwa hazikidhi, matokeo yake unatengeneza maswali mengi kwa mke wako au mpenzi wako nyumbani kwamba huyu labda atakuwa na mtu,
Kumbe mwamba ni nguvu zimepungua.
kumbe ni nguvu tu zimepungua. Wanasema jongoo si apandi mtungi na kadhalika, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo hilo pia ni kesi nyingi ambazo nazipokea kwa design hiyo, sawa. Lakini mimi kawaida yangu kwa mtu yeyote anapokuja, kwanza huwa napenda kuthibitisha. Anaponifikishia taarifa kama hizo, nathibitisha kwanza kwenye vipimo vyangu vya kiimani. Nikishathibitisha kwenye vipimo vya kiimani, basi moja kwa moja naenda kutoa majibu yaliyo sahihi. Bwana huyu hana mchepuko isipokuwa tu jongo wake yuko namna hii. Umenielewa? Huyu bwana kweli kabisa anachokufanyia ana mchepuko. Sijui umenielewa? Kwa hiyo limekuwa ni wimbi kubwa sana la namna hiyo. Lakini pia ukiacha upande huo, nawapokea sana wanawake wenye changamoto pia za kindoa, labda pengine magomvi yanakuwa hayaishi. Unajua mwanamke ana asili moja, akipenda amependa kweli. Sisi leo ukimpenda mwanamke, sawa, ukishatimiza tu haja zako, basi huyo kaishachachuka tena, sio sukari ni chumvi. Yaani tuko hivyo, asilimia kubwa sana ya wanaume wa karne hii imekuwa katika mfumo huo. Sasa mwenzako unakuta tayari kaishaingia miguu miwili kwenye kupenda, na wewe umeshaanza kumuona chumvi kwenye sukari ameshatoka, haja zako zimetimia.
Na wewe ushaanza kumuona chumvi.
Hiyo ndio changamoto pia kubwa ambayo ipo kwa sasa, imekuwa ina affect sana upande huo wa kwenye mahusiano. Unaona? Sasa kwa kiasi kikubwa unakuta pia sisi tumekuwa wakali sana. Unaweza ukawa una changamoto za kimahusiano mwanaume, ndoa yako ndani magomvi yaishi, lakini tumekuwa wakali sana wa kuweza kuhakikisha kwamba kila anachokisema mwanamke unaona kama vile labda pengine amekukosea sana. Labda anaweza kukuuliza swali la kimsingi, lakini ukarudi kumlipukia kwamba labda namna gani. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi huwa nikipita pita naona kesi za wanaume, za wanandoa au za mahusiano zimekuwa ni nyingi sana. Juzi hapa pia nimejaribu kupita pita kwenye mitandao na kuweza kukuta habari ya huyu nani huyu Madebe pia. Imetrendi sana hiyo habari. Nimejaribu mimi kuifuatilia na kumsikiliza kwa umakini Madebe, I mean mke wake yule, vitu alivyovizungumza mke wake. Mimi binafsi sikutaka, kwa sababu niko kwenye ndoa, ingawa ndoa zangu ziko imara, lakini mimi binafsi nilipomsikiliza mke wake alichokuwa anakiwasilisha sikutaka kulizika nacho moja kwa moja. Nikatamani sana kuweza kumsikiliza upande wa pili, mwanaume ambaye ni Madebe.
Mwanaume ambaye ni Madebe.
Nikawa niko Bennett sana katika kuhakikisha kwamba naipata hiyo habari yake. Kwa bahati nzuri nikawa nimeipata baada kama siku tatu siku nne, nikaipata ile habari yake. Lakini ukizichukua pointi za mwanamke, ukazichukua pointi za mwanaume Madebe, yani kaferi kwa kiasi kikubwa sana. Yani utetezi wa haki yake haupo. Yani tulitegemea sasa labda pengine atakuja na ajenda nzito kana kwamba akimpiga kichwani yule mwanamke lazima azirai.
Ye Madebe anasema nyie mmeamua kwa upande wa mwanamke.
Hapana, hapana, hapana. Pointi, yani pointi ndo kila kitu. Unajua Watanzania wanachuja, wanaangalia, na Watanzania sio wepesi wa kuhukumu kabla hawajasikiliza pande zote mbili. Umeona? Na ndio maana hata mimi kwa nafasi yangu, kwa uelewa wangu, kwa udaktari wangu, nilijaribu kuweza kumsikiliza mwanamke kwa sababu miongoni mwa kesi ambazo ninazozipokea hapa ofisini ni kama hizo. Kwa hiyo nilijaribu kuweza kumsikiliza mwanamke, lakini sikulizishwa na ya kwake. Ingawa Yalikuwa yana uzito kwelikweli, lakini nilitamani sana kusikiliza na upande wa pili kwa sababu changamoto za ndoa nazijua. Sasa nilivyokuja kusikiliza upande wa pili, mwisho wa siku akajikuta huyu mwanaume kaenda kuangusha kundi la wanaume. Na hata ukifuatilia kwenye zile comment nyingi, wanaume wanasema kabisa, Madebe umetuangusha, Madebe umetuangusha, vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wanawake wanateseka na ndoa zao, wanateseka na mahusiano yao. Lakini kwa kiasi kichache sana wanaume pia tunateseka kwenye mahusiano na tunateswa na ndoa zetu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, wimbi kubwa ninalolipokea mimi kwa kweli, sisemi uongo, ni wanawake, haswa katika hizo kesi za mahusiano na ndoa. Naam.
Sawa, kabla sijaama kwenye hiyo mada yetu ya kuhusu wapo unawapokea kati ya wanaume na wanawake, kuna muda umeniambia ni wanawake, umesema kuna mwanamke anaweza akaja hapa akaleta changamoto za ndoa, akisema pengine mume wangu mimi anitoshelezi. Na wewe katika kuchunguza kwenye darubini ukagundua yule jamaa hana mchepuko, ila tu ana upungufu pengine wa nguvu za kiume. Sasa mtu kama wewe unamsaidia vipi ikiwa aliyekuja siye muhusika halisi, kaja mwanamke?
Aha, akiwa kwa mfano anakuja na kesi hiyo, swali zuri umeliuliza, anakuja na kesi ya design hiyo, alafu na mimi nathibitisha kwenye vipimo vyangu vya kiimani kwamba huyu mtu hana mchepuko. Sawa, isipokuwa ni ile hali ya uwezo wa utendaji tu kitandani kwamba inakuwa ni dhaifu. Mimi lazima niwasilishe taarifa kama zilivyo. Umenielewa? Na namna ya kuweza kumsaidia, anapewa dawa. Tampa dawa mwanamke, ambapo dawa hiyo sasa anaweza akaitumia kwenda kumwekea kwenye mboga na ikafanya kazi ya kuamsha urijali.
Mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anakula chakula, anakula na dawa.
Anakula na dawa kwa sababu huyu si anachokitaka yeye ni kuridhishwa tu kwenye tendo. Umenielewa? Sasa katika kumsaidia, nikishampa ile dawa, akienda aweza kumwekea kwenye mboga au kwenye chakula chochote, hata kwenye juisi, akishakula ataona kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo anatibiwa bila kujijua.
Anatibiwa pasina kujijua kwamba anatibika. Matokeo yake sasa unaweza ukajikuta au mwanamke yule anajikuta anarudisha mahusiano ya kimapenzi na mke wake kwa kuona kabisa kwamba mbona mke wangu siku hizi yuko namna hii. Umeona? Mwanaume lazima awe na maswali ya kujiuliza kwamba mwanamke mbona siku hizi nafanya mke wangu. Unajua, na mwanamke ana asili moja. Unapokuwa mmekutana katika upande wa tendo, kitu cha kwanza, yani ni afadhali ukakawia wewe kuweza kufika safari yako, lakini yeye anatakiwa awahi. Lakini ukiwahi wewe kufika safari yako, yeye bado. I say hiyo ni kesi. Ni kesi kubwa sana. Umeona? Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inaleta magomvi pia. Sasa kupitia hii dawa ambayo pengine mtu nimemwezesha kwa ajili ya kuweza kutekeleza hilo, ingawa unakuta wengine wanakuwa hawana imani hiyo. Umenielewa? Na wamekuwa ni wingi sana wa kuamka usiku, akishaamka anakamata simu anaangalia kilichotumwa ni nani, kachati na nani sikio na nini. Umeelewa? Lakini inaweza ikawa zile ni propaganda tu za huko mitaani, lakini tatizo kubwa likawa ni hilo. Umenielewa? Kwa hiyo ninapompa ile dawa ya kwenye juisi au kwenye nini, akienda mambo yakiwa mazuri anarudisha tu pongezi, bwana dokta, nashukuru sana kwa hicho ulichoniwezesha. Leo kwa mara ya kwanza nimekutana na mume wangu na kanifikisha vizuri. Sababu kesi nyingi ni hizo, mwanaume anafika kwa wakati safari yake, huyu bado. Kesi haziwezi kuisha, lazima ziwe nyingi tu. Naam.
Bila shaka watazamaji wa Mbengo TV watakuwa wameridhishwa na namna ambavyo umejibu, kwa sababu pengine ni swala ambalo wao pia walikuwa wakijiuliza. Sawa. Umekuwa ukitibu watu wengi na ni kwa muda mrefu. Kumbukumbu zangu zinanionyesha ni muda mrefu umekuwa ukifanya huduma hii ya kutibu watu. Pengine ulishawahi kupata malalamiko yoyote pengine mgonjwa anasema bwana mimi sijatibika. Vipi kwako?
Malalamiko nayapokea ingawa kwa uchache. Malalamiko nayapokea, na mara nyingi sana mimi huwa napenda kuweza kuweka wazi kwa kila jambo. Pindi mtu anapokuwa labda na changamoto za maradhi au uchumi, sawa? Kwa sababu vitu vinavyotuaffect wanadamu katika ulimwengu wa dunia huu ni vitu vitatu, sawa? Kitu cha kwanza ni maradhi, kitu cha pili ni uchumi, na kitu cha tatu mahusiano au ndoa. Hivi vitu viwili ndio vinavyotuaffect sana. Na kimbilio na suluhisho la vitu hivi viwili ni kwa madaktari wa tiba asili, sawa? Ndio vinaweza vikasovika. Lakini huwezi ukaipeleka kesi yako Ya ndoa, labda pengine una changamoto ya ndoa, mume wako namna gani ndani, ukaenda hospitalini ukatibika swala lako. Labda kwenye mahusiano, changamoto za mahusiano, ukaenda hospitali hizi wakakutibu mahusiano yako. Labda ukaenda na changamoto ya kiuchumi hospitalini ukatibika. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hospitali sana utaenda utatibika maradhi. Kwa hiyo unakuta changamoto hizi za mfano mahusiano ya ndoa, huwezi ukaenda hospitali, daktari wa hospitali akakupa vidonge kwa ajili ya kuweza kusolve hiyo problem ya mahusiano au ndoa. Huwezi ukaenda hospitali daktari akaenda kukupa labda pengine vidonge kwa ajili ya kuweza kusolve problem ya kiuchumi. Sawa? Sehemu pekee ambayo mtu unaweza ukapeleka changamoto zako za ndoa na kiuchumi ni kwa washauri wa ndoa, labda pengine kuna upande wa ushauri, ingawa na sisi hapa pia tunatoa ushauri, lakini pia huwezi kupeleka kesi yako huwezi kupeleka kesi yako kwa upande wa mambo ya kiuchumi wakakusaidia. Sehemu pekee ni kwa madaktari wa tiba asili. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu wanajitahidi kwa uwezo kwa asilimia 85 katika upande wa maradhi. Lakini sisi huku tunajitahidi katika asilimia 85 katika nyanja tatu: mahusiano au mahusiano, ndoa, uchumi pamoja na maradhi. Kwa hiyo ni hivyo. Ni vitu ambavyo tunadili navyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kila jambo lina sehemu zake. Naam.
Sawa, hujajibu swali langu.
Lipi?
Ulishawahi kuletea malalamiko ya kuwa umemtibu mgonjwa na hajafanikiwa kupona?
Naam, katika upande wa swali lako umeuliza kwamba ulishawahi kuletewa malalamiko ya baadhi ya wagonjwa labda pengine umewatibu hawajafanikiwa. Iko hivi, nazipokea kesi hizo lakini kwa uchache sana. Nazipokea kesi lakini kwa uchache sana. Napendaga kuwa muwazi. Na nilishaainisha na nilishazungumza mara kadhaa kwamba mtu yoyote anapohisi labda pengine amefanyiwa jambo lake halijatimia jambo hilo kwa asilimia alizokuwa anazitaka, ni vema akanirudia mimi kama daktari kunieleza ukweli. Lakini asije akazungumza kwamba amefanikisha hitaji lake hali ya kuwa hajafanikisha. Lakini akienda nje anakwenda kuzungumzia nje habari zenye ubaya. Akirudi kwangu ananiambia amefanikiwa. Hicho kitu nilishakikanusha mara kadhaa. Kama hujafanikiwa, zungumza, bwana daktari, nimekuja nimetibiwa kwa almost ndani ya wiki 2 mpaka 3, lakini hali yangu bado naona iko hivi na hivi. Hivyo hivyo hata kwenye maradhi. Kwa sababu unaponiambia mimi jambo hilo, na kwanza umenipa challenge. Umeona? Najua wapi tulikosea. Kwa sababu katika mfumo huo kuna sehemu tatu muhimu. Unaweza ukamtibu mgonjwa, sawa, asifanikishe labda kwa sababu daktari niliyemkutanisha naye katika upande wa tiba zake labda pengine alikosea sehemu. Umeelewa? Na hiyo siwezi kusema kwangu tu, hata kwa wenzetu wazungu. Unaweza ukakuta hawa madaktari wanaojifunza wapo, lakini unakuta sometime hata mikasi zinasahaulika tumboni. Umeelewa vizuri? Au kitu fulani kimesahaulika tumboni. Kwa vitu kama hivyo huwa ni emergency zinajitokeza. Sasa endapo ikagundulika kwamba labda pengine jambo lako hukufanikiwa kwa sababu ya aina ya daktari ambayo nimekukutanisha naye, hilo linakuwa kwa upande wangu mimi. Nitakushauri urudi kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuweza kujua kwa nini. Tukienda kubaini kwamba ni daktari fulani ambaye alikuwa anakuhudumia ndo ambaye amekwenda wrong, nitamuita, nitamwambia, nitamuuliza hatua ambazo amepita na wewe. Ikigundulika kwamba kuna hatua fulani ambayo hakwenda sawa, lazima tuwajibike kuweza kuhakikisha kwamba tunapaweka sawa hapo katika upande wa tiba hizo. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto kama hizo huwa zipo. Umeelewa? Na ndipo ambapo tukaanzisha mpango mkakati kwamba kila Ijumaa pawe na mafundisho, pawe na semina elekezi ya utendaji kwa madaktari. Hiyo itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwa na ubobezi kwa hawa madaktari ambao wanajifunza. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu kazi zote mimi siwezi kuzimudu. Unakuta wagonjwa hapa ni zaidi ya 20 30 kwa siku labda pengine. Umeelewa? Nitawezaje kuwapitia kila mmoja apitie kwenye mkono wangu? Inakuwa ni ngumu sana. Lakini ni vyepesi sana endapo ninapokuwa nimeshapandikiza elimu kwa madaktari wangu, inakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia yule mgonjwa katika ustandard unaohitajika, kwa sababu anakuwa anapata madarasa au semina elekezi ya kila wiki. Umeelewa vizuri? Lakini Si kana kwamba hao wengine wanaokuta anakupigia simu labda anakuambia hajafanikiwa ni kwa sababu ya labda pengine changamoto ya madaktari au uzembe wa madaktari. Pengine ni uzembe wake yeye mwenyewe. Katika upande wa mfumo wa matumizi ya dawa kazipeleka ndivyo sivyo. Sijui umeelewa. Kesi hizo pia nimeshazipata za kutosha. Kwa sababu unakuta mtu unamfungia fusho, labda pengine ile karatasi yetu nyeupe inaandikwa dua. Ikishaandikwa dua, unachukua dawa unaweka pale katikati ya zile dua. Umenielewa? Unafungasha ile karatasi inakuwa kibunda namna hii. Umenielewa? Sasa katika maelekezo unaweza kwa kinakuwa design hii. Hasa katika upande wa maelekezo, unapompa maelekezo ya kufusha dawa hii, anatakiwa asiifungue ndani kuweka kwenye moto ile dawa yenyewe. Anatakiwa kuweza kutumbukiza karatasi nzima. Hii ni fusho ya maangamizi ya pepo shari. Na kazi yake kubwa ni kuangamiza pepo shari yaliyoko ndani ya mwili. Sasa yeye akishapokea paseli yake, ameshazipiga picha zile dawa, nampa maelekezo. Kwenye maelekezo uzingatio ndo unakuwa mdogo. Umenielewa vizuri? Badala ya kuwa atumbukize karatasi kama ilivyo, anaenda kufungua karatasi halafu anamwaga ile dawa kwenye moto akiwa ndani ya shuka yake, ule moshi unampandia. Ile karatasi anaitupa pembeni.
Shakosea.
Kaishakosea, kwa sababu ile karatasi ina dua maalum na ina kivuli cha jini ambaye tumemuagiza kazi hiyo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo anapofungua na kumimina ile dawa kwenye moto akatupa ile karatasi, tafsiri yake kakosea. Kwa hiyo anakwenda ndani ya siku 7 katika mfumo huo huo wa kufungua na kuweka. Makaratasi yote anatupa. Mpaka anaenda kufika mwisho wa tiba zake, anaangazia labda ndani ya mwezi mmoja, anaona mabadiliko hayapo. Akisharudisha huku taarifa kwamba daktari, na mwezi sasa nitoka nimetumia dawa zako, lakini hivi na hivi na hivi. Ukienda kumuuliza, bwana, hebu niambie dawa ya kwanza ulifanyaje? Anakwenda kukupa vipengele ambavyo sivyo kabisa, tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo hizo changamoto pia tumeshazipokea kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa huyo mtu wa changamoto ambaye anakuta kakosea yeye mwenyewe, hiyo inakuwa sio kesi ya daktari. Jukumu lilokuwepo sasa ile tunafanya kama hisani. Bwana, hebu rudi au njoo kama una uwezo, safiri uliko huko, njoo utekeleze tiba ukiwa hapa ndani ya wiki 2. Unakuta mtu anasafiri au labda pengine kulingana na ubize unamfungashia dawa zingine tena kwa hisani sasa. Umeelewa? Sasa hapo unakuta anaingia gharama ya mara ya pili. Angawa inakuwa sio gharama ile ya mwanzo, hata kama itakuwa ni nusu gharama au robo gharama, lakini tayari kaishaingia gharama kwa uzembe wake. Zikishafika sasa ndo unaanza kumpa maelekezo ya moja baada ya kingine. Akimaliza anapewa maelekezo ya dawa nyingine tena. Siku amemaliza, daktari nimemaliza, hii inayofuata ni ipi? Unakuta akimaliza zile dawa zake katika ustandard tayari mafanikio anayaona. Sijui umenielewa. Hatua ya tatu, kwa mtu ambaye labda pengine ameshafanya tiba zake vizuri bila kukosea, lakini pia madaktari wanakuwa wamekwenda katika formula zile ambazo wanazofundishwa, lakini bado matokeo yake yamekwenda ndivyo sivyo. Yaani yeye anakuwa hajakosea wala sisi huku tunakuwa hatujakosea, lakini matokeo yake yameenda ndivyo sivyo. Tunaenda kurudi sasa huku sasa kwenye vipimo vyetu tena vya kiimani, kuona kwamba huyu mtu tumemtibu, tumekwenda katika formula inayohitajika, lakini yeye pia katumia dawa kwa namna ambavyo inavyohitajika. Kwa nini hajafanikiwa? Labda tunaweza tukaambiwa sasa mizimu yake ilifunga. Sawa. Tukishabaini ni mizimu yake ilifunga, jukumu tunalolichukua ni kuweza kumuita afanye kila namna inavyowezekana, asafiri toka aliko afike hapa, tumpeleke sasa mzimuni kule kwa ajili ya kwenda kuomba matambiko yake ya upande wa ubabani kwake na umamani kwake kupitia jina la ukoo wake. Mfano wewe hapo Mbengo una jina la ukoo wako. Kwa hiyo tunachokwenda kukitumia kule au kufanya matambiko kule, matambiko ni kuomba. Tunachokwenda kuomba huko ni mizimu ya kwako wewe kupitia jina la ukoo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo akishatoka kule, ina maana akirudi huyo anakuwa ameshakuwa mpya, kwa sababu tayari mizimu yake, tambiko lake, mizimu yake imefungua kile kilichokuwa kimefungwa. Umeelewa? Na ndio maana tukasema kwamba hatua yetu ya mwisho kwa muhitaji au mgonjwa, mnapokuwa mmeshamtibu hajafanikiwa, tunakwenda kuomba msaada wa kimizimu sehemu husika. Umeelewa vizuri? Wale mizimu wanatusaidia namna ya kuweza kutengua zile changamoto zake. Umeelewa vizuri? Kwa ndio mifumo ambayo tunaitumia kwa sasa. Lakini mtu anapotokea kwamba hajatibika, akaniridhisha tu mimi huku bwana mambo yangu yanaenda vizuri, halafu nikamsikia anazungumza ya kuzungumza huko pembeni, ambayo sio mazuri, yenye ishara ya kuweza kunichafua kwa namna moja ama nyingine, huyo mimi nitamchukulia adui kama maadui wengine ambao napambana nao. Kwa namna moja ama nyingine lazima nimuweke sehemu ya maadui zangu na lazima nimshambulie. Sijui umenielewa vizuri? Kwa sababu milango iko wazi, hujafanikiwa, njoo daktari, bwana nimefanya tiba lakini kuna 1 2 3. Tutaenda kuangalia ni nini kilichopelekea wewe hujafaulu. Kwa sababu 85% ya SMS ninazozipata, voice note ninazozipata ni za shukrani, na hizi 15% ni za kutokufanikiwa. Lakini tunaitafuta sababu ni nini? Kwa nini afanikiwi? Tukishaibaini, milango iko wazi, aidha yeye kurudi au kumsaidia kwa namna yoyote ambayo tunayoifanya. Ukizungumzia pembeni, hiyo ni chuki. Sawa? Na siku zote mchawi sio lazima uwe mwenye kushika dawa tu na kuloga. Hata muongo ni sehemu ya uchawi. Hata kama ni msengenyaji ni sehemu ya uchawi. Kwa hiyo huyo nitamuweka katika sehemu ya usengenyaji kwa sababu amesemea pembeni baada ya kuwa kuja kunifesi moja kwa moja kunieleza daktari kuna 1 2 3. Kwa hiyo nitamuweka sehemu ya adui.
Adui.
Kwa hiyo kumshambulia ni dakika 0 tu.
Unamshambulia.
Bila shaka, kwa sababu ni sehemu ya adui.
Ameshakuwa adui.
Ameshakuwa adui kwa sababu milango iko wazi, njoo uniambie kwamba hapa sijafanikiwa. Umenielewa vizuri? Tunajua namna gani ya kuweza kumsaidia. Naam.
Sawa, nikutoe huko, naona mtu akishakuwa adui lazima ashambuliwe.
Lazima ashambuliwe, kuacha kwa sababu yeye ukimwachia gap lazima akushambulie.
Sawa.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ili asikushambulie lazima umuwahi. Sijui umenielewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo, milango iko wazi kwa yoyote yule. Naam.
Dr. Riziki, kuna sehemu ya kuna ile sehemu ya matambiko ya mizimu. Sasa Dr. Riziki, ile sehemu umekuwa ukienda pale mara kwa mara. Pengine nitamani kujua hivi jamii ya kule na kuchukulieje?
Sehemu ya matambiko pale ambapo huwa tunafanyia matambiko, kwanza jamii iliyozunguka eneo hilo la matambiko kwa kweli ilitupokea mwanzo, ilitupokea wakati tunafanya maandalizi hayo, ilitupokea tu vizuri. Lakini pindi ambapo tulipoweza kukamilisha taratibu hizo za kimatambiko, kulitokea changamoto kubwa sana. Miongoni mwa changamoto ambazo zilitokea, kwanza kulijawa na hofu kubwa kwa sababu ya wimbi la watu ambao tunawapeleka kule kila wiki. Walikuwa wakijiuliza magari yanafatana kila wiki, lazima tupeleke watu kule. Lakini pia wakiangalia na maudhui ya gari tunazoingia nazo kule na magari walioyazoea ni vitu viwili tofauti. Hisia zao sasa, si unajua wana kijiji, hisia zao moja kwa moja zikalenga kabisa kwamba hapa matambiko yanayofanyika au huduma zinazofanyika ni huduma za kifreemason.
Walihisi hivyo.
Wakahisi kwamba ni huduma za kifreemason. Lakini hawakuvumilia hiyo hali. Waliendelea kuwa na mshtuko mkubwa sana. Kila tukiingia lazima utaona taharuki, wamesimama barabarani wanaangalia vitu kama hivyo. Kwa kweli walilipokea kwa kipekee sana. Lakini sisi tulikuwa tunachukulia ni kawaida kwa sababu elimu hawana. Lakini kama watapata elimu, na nishawahi kusema kwamba nitatenga muda kwa sababu kuna vijiji viwili pale. Kuna kijiji cha kwa Msanja hapa mwanzo na kijiji cha Mwendokasi wanapaita. Mwanzo kipindi cha nyuma walikuwa wanaita Matakoba, lakini sasa hivi wanaitwa Mwendokasi. Ni vijiji ambavyo vimeshabiana, vimezunguka lile eneo pale. Nimepanga siku moja nije nikatoe semina elimu pale ili watu wafahamu thamani ya tunachokifanya ni nini. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo mpaka sasa bado wako kwenye taharuki kubwa, wakihisi kwamba labda pengine ni wakala wa Freemason, umeona, labda pengine ni Freemason mwenyewe, labda pengine ni wengine wanasema mchawi, vitu kama hivyo. Umenielewa? Vimekuwa common sana pale. Mpaka mara ya mwisho na supervisor wangu wa ofisi alishawahi kuitwa. Kaitwa na alikuwa ni mkuu wa jeshi la mkuu wa kituo cha polisi cha kata na wilaya. Kwanza wao kabla ya kumuita walifika pale baada ya kupokea taarifa za mwenyekiti. Sijui alikuwa ni mjumbe. Aliwasilisha taarifa hapo kwa jeshi la polisi kwa kusema kwamba bwana, kuna kituo kimeanzishwa hapa, hiki kituo kimekuwa kinatuletea changamoto sana hapa kijijini, ajali zimekuwa nyingi sana barabarani, bodaboda, sijui mara sijui watoto wetu unakuta wanaumwa sana, vitu kama hivyo. Zile hisia hisia za ajabu ajabu zikaanza kuingia. Mtu ametoka zake huko ana spidi 120 ya pikipiki na barabara ilivyo rafu vile, akianguka tayari mzimu wa Dr. Riziki ndio umeleta ajali ile.
Kwa kulikuwa na taharuki hizo mpaka wakapelekea kuweza kupeleka nini? Taarifa pale kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi wao waliagiza maafisa wao walifika mpaka eneo hilo la tukio. Mimi sikuwepo. Kuna vijana ambao wako pale kwa ajili ya kuweza kuweka mambo fulani sawa. Wamekutwa pale, wakajaribu kuzunguka zunguka huku na kule kuweza kutizama usalama wa eneo hilo kwamba walichofikishiwa ndicho. Lakini baada ya kuwa wamejiridhisha kwamba taarifa walizozipokea sizo, lakini kama serikali na kama wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wafike eneo hilo na waangalie usalama wa kile walichokipokea ni kweli au si kweli. Kwa hiyo walitekeleza kufika hivi hapo na kuweza kujiridhisha wenyewe shughuli tunazozifanya na maudhui ya eneo lile. Baada ya kuwa wamezunguka pale na wakajiridhisha kwamba shughuli zinazofanyika ni za kiusalama, basi mwisho wa siku jukumu walilolichukua waliacha namba za simu pale. Akifika mmiliki wa hapa, naomba muwasilishe namba hizi, atutafute, tunamhitaji kituo cha polisi. Nilipofika siku ya tatu yake pale Mzimuni, nikapokea hizo taarifa. Kaambiwa bwana, wamekuja maafisa wa polisi hapa, wameacha ujumbe wa namba za simu, wanasema uwatafute. Waliponipa ile karatasi nikampa supervisor wangu, akaisoma, nikampa jukumu hilo kwamba bwana, hebu jitahidi uonane nao. Kapanga siku ya kuweza kwanza akawasiliana nao moja kwa moja pale. Akasema bwana, ni kweli tumefika hapo na tumeacha namba, basi hebu tunaomba tuonane. Supervisor akapanga muda wake, akawa appointment, wakakutana. Lakini akawa ameondoka na vibali vyote vya kisheria, kwa sababu tuko kwa mujibu wa sheria na tunaheshimu sheria na kutii sheria. Tunachokifanya ni tiba za kiimani, na siku zote imani, I mean serikali inatambua imani ya kila mtu na inathamini imani ya kila mtu anachokifanya. Kwa hiyo walikwenda na vitambulisho vyote, walifika wakakaa kikao pale, akahojiwa maswali. Nafikiri walikuwa na mahojiano ni almost karibu dakika 45 nzima za mahojiano tu. Akahojiwa maswali yote wanayoyahitaji wao, lakini supervisor aliyajibu kulingana na shughuli tunazozifanya pale. Lakini pia walihitaji kuweza kufahamu kwamba tuna vibali, aliwaonesha vibali, na baada ya hapo tayari yakaisha kwamba bwana, tunashukuru ujio wako, maelezo yako tumeridhika nayo. Lakini pia hata wao walikuwa na uhitaji
Huduma.
wa huduma na hawakusita kuweza kuomba namba. Akawaachia namba hapo kwa appointment ya kuweza kukutana siku ambayo watakapokuwa na nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wamejiridhisha na shughuli zinaendelea mpaka sasa hivi. Naam. Kwa hiyo kilichobaki mimi ninachokiona pale ni elimu tu. Tupange muda maalum wa kwa ajili ya kwenda kutoa elimu ili watu waelewe tunachokifanya pale ni kwa faida gani. Umeelewa vizuri? Na nina imani kabisa kwamba kama wataweza kupata elimu thabiti, hata vile vijiji pia watakuwa ndo kimbilio lao pale kuweza kutatulika changamoto zao. Sababu nitakupa mfano mmoja. Kuna mzee mmoja pale pale kijijini ambaye amekuwa karibu sana na sisi, na miongoni mwa shughuli ambazo tunamwagiza pale kuweza kuweka sawa ni yeye yule mzee. Lakini jamii ya kijiji ilipoona kwamba yule bwana tayari ameshajiunga kule kwa Dr. Riziki, maneno yalikuwa ni mengi sana. Umeshanielewa? Yalikuwa ni mengi sana. Sasa hivi afanye shughuli za kiserikali, ameamua ajiunge huko kwenye kundi, amekuwa ni wakala wa Freemason huyu mzee. Umeona? Anashindwa, yule ni mjumbe. Ni mjumbe, lakini amekuwa akirushiwa madongo sana kwamba tayari kaishajiunga kwenye kundi la fundi la Freemason. Ameshakuwa mwanachama huyo, sijui nini na nini. Vitu kibao wanaongea. Nikamwambia wewe waache waongee wanavyoweza. Ni kwa sababu tu elimu bado hawana. Watakapofikishiwa elimu, hizi changamoto zote na haya maswali yote ambayo wanajiuliza ambayo hayana majibu, na imani siku hiyo tutakapokuwa na semina elekezi kwa wao, maswali yao yatapata majibu pale pale. Na ninaamini kwamba watakuwa ni mstari wa mbele kuweza kukimbilia pale Mzimuni kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Kwa hiyo changamoto zipo kweli, kama swali lako lilivyokuwa linauliza kutaka kujua kwamba jamii inasemaje. Jamii ilipokea kwa sintofahamu. Mwanzo wakati tunafanya maandalizi yale walikuwa wanachukulia kawaida kwa sababu walikuwa hawajui shughuli zitakazokuwa zinaendelea pale. Lakini shughuli zilipoanza na wakajua kwamba ni shughuli fulani, taharuki ilikuwepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo. Naam.
Sawa. Hivi dokta, kuna utofauti gani kati ya daktari wa mitishamba, daktari wa tiba za kizungu na mganga wa kienyeji?
Utofauti upo kwa sababu kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kwanza nikianza na daktari wa tiba za kizungu. Daktari wa tiba za kizungu anachokitibu yeye ni maradhi peke yake. Umenielewa? Tukija huku kwa daktari wa utafiti wa mitishamba ambaye ndio mganga wa kienyeji tunasema huyo kwa jina lililozoeleka, ingawa sio jina zuri sana lile, ila ndio jina ambalo limezoeleka. Umeona? Huku yeye huyu mganga wa kienyeji, tutumie lugha hiyo ambayo iliyozoeleka, anao uwezo wa kutibu changamoto tatu zinazomkabili mwanadamu kwenye maisha yake. Umenielewa? Anao uwezo wa kutibu maradhi, anao uwezo wa kuweza kusolve problem ya masuala ya kiuchumi kwa mtu kwa kupitia mifumo ya nyota, lakini anao uwezo wa kusolve changamoto za kindoa. Nilisema hapo awali, mambo yanayomkabili mwanadamu kwenye maisha yake hapa duniani ni vitu viwili vitatu. I mean vitatu. Maradhi, uchumi, ndoa au mahusiano. Hivi ndio vitu ambavyo vinamni. Sasa hivi vitu vitatu hivi huwezi ukaenda hospitali ukatibika. Umenielewa? Hospitali wao watakusaidia maradhi peke yake. Lakini katika upande wa changamoto za kiuchumi, ndoa na mahusiano ni ngumu sana kuweza kutibu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo naweza kwa namna moja ama nyingine naweza kusema daktari wa kienyeji ni zaidi ya daktari wa kizungu kwa sababu ya karama alizojaliwa. Umeelewa? Huwezi kwenda ukapewa paracetamol ukaenda kupona mapenzi. Huwezi ukaenda kupewa paracetamol uoge au unywe riziki zako zifunguke, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umenielewa vizuri? Yes, kwa hiyo utofauti upo mkubwa sisi na hao wenzetu. Naam, ila isipokuwa tu thamani yetu pia imekuwa ikishuka siku hadi siku kwa sababu waliwahi walitutime mapema kuweza kuwaaminisha au kuaminisha serikali za Afrika kwamba tunachokifanya ni cha namna gani, cha hovyo. Umeelewa vizuri? Lakini tuna mchango mkubwa sana. Miongoni mwa michango tuliokuwa nao pamoja na kuweza kuhifadhi tamaduni zetu za bara la Afrika. Umeona? Kuweza kutunza na kuhifadhi tamaduni zetu barani Afrika. Tuna mchango mkubwa sana. Na serikali inalijua hilo. Unaona? Sema tu ndo hivyo katika kuweza kuaminishwa kwamba tunachokifanya ni nonsense, hivyo na watu wanaamini na kuweza kusafiri katika nyendo hizo. Naam.
Neno moja kwa Watanzania, lakini pia kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyako.
Neno moja kwa Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla wanaoendelea kuweza kufuatilia makala hizi mbalimbali na vipindi hivi vya mahojiano, mimi niwaombe tu kabisa kwamba hebu wafungue, waamke basi hata kidogo. Waamke kuweza kujua hizi tamaduni tunazozifanya, hizi tiba tunazozifanya ni tiba zenye faida kubwa sana kwangu. I mean kwa Afrika. Umenielewa vizuri? Ni tiba zenye faida kubwa sana kwa Afrika. Kwa sababu kuna swali umeniuliza wewe kwamba Dr. Riziki una wake wangapi? Nikakwambia. Ukachimba chimba kwamba unawamudu vipi na nini na nini. Nikakwambia na wamudu kwa design hii. Nimethamini tiba zetu za asili. Kwa sababu ningesema kwamba sasa niziache hizi tiba za asili kabisa, niwe naamini kila kinacholetwa na mzungu, matokeo yake hata jongoo pengine hata asingekuwa anapanda mtungi. Unafikiri hao wake watatu niliokuwa nao ningewamudu vipi?
Ungeshindwa.
Ningeshindwa, kwa sababu kila imani yangu huko haipo. Naamini kule, na ndio maana nina uthubutu wa kuweza kufanya hivyo hicho ninachokifanya. Umenielewa vizuri? Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuainishia. Umeona, kwa Uislamu amewaharadishia wake wanne. Umenielewa vizuri? Na yote hiyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa na makusudi, ingawa sitarajii sizungumzii kwamba kwa sababu natarajia labda niongeze wanne, hapana. Hawa watatu wananitosha.
Lakini naweza kuongeza.
Of course ninaweza nikaongeza, lakini hapana.
Inatosha.
Inatosha. Kwa sababu ukiangalia hata kwa takwimu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa tukisema wote tuoe mmoja mmoja, hao wengine wanaolewa na nani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyo waajabu akaona kwamba atoe fursa ya kuoa wanawake wanne wanne. Sijui umeelewa? Ili idadi yake hii ya watu waliozidi kila mmoja astilike. Lakini pia kwa kuamini ya kwamba hawa wanaume nimewaumba kwa matamanio, ili wasizini, acha niwape pea nne. Kwa kuamini kwamba akishapewa mwanaume uhuru wa kuoa wanawake wanne, uwezekano wa yeye kuweza kuepukana na zinaa upo, kwa sababu kila idara itakuwepo. Katika wanne kuna mrefu, Atakuwepo. Katika wanne kuna mfupi, atakuwepo. Katika wanne kuna mweusi, atakuwepo. Katika wanne kuna mweupe, atakuwepo. Kwa hiyo unakuwa umeshafunga idara zote. Sasa kitendo cha wewe kwenda kutoka kwenda kuchepuka, nafikiri unatafuta tu sababu sasa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila sekta amekupa kwa nafasi yako. Ukienda kuchepuka, karibu ni matatizo yako tu.
Ni matatizo yako wewe. Karibu motoni.
Karibu motoni na kukaribisha motoni. Yes, kwa hiyo iko hivyo.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.